Mwaka jana na mwaka huu moto umetokea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Njombe. Kwa mujibu wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, mwaka jana zaidi ya hekta 9400 zimeteketea katika matukio tofauti 19, wakati mwaka huu mpaka sasa kuna matukio 9 ya moto ambapo ukubwa tathmini inaendelea kufanyika.
Nimeunguliwa miti yenye miaka 7 yenye thamani ya makadirio ya sio chini ya milioni 6. Na hata sisi tunakosa kuwa na mori wa kupanda miti. Mimi nimepanda miti zaidi ya mara 5, sijawahi vuna hiyo miti. Ni kusema nipande eneo nitunze mazingira kama serikali inavyosema, lakini siku ya siku miti naungua.
Hakuna mtu aliyekamatwa, lakini sosi ipo. Kama kufanyika uchunguzi wataona, wataeleweka kama ni fulani na fulani na fulani.
Mwenye mamlaka ya misitu halmashauri ya wilaya Njombe anasema kuwa matukio ya moto yamekuwa yakitokea kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kuandaa mashamba, ugomvi, lakini ili kudhibiti matukio ya aina hiyo tayari kuna hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa.
Tuko kwenye kuangalia kwamba namna gani ambavyo tunaweza tukawa na program katika siku zijazo ambayo itasaidia ikiwa na kauli mbiu ya zero forest fire, kwa maana kwamba tuweze kukabiliana na haya matukio kwa kina, tuweze kubaini vyanzo halisi pamoja na kuvidhibiti pale ambapo vinataka kujitokea.
Wataalamu wa misitu na mazingira wanasema kuwa pamoja na kuteketea kwa misitu na kusababisha hasara za kiuchumi kwa wakulima wa misitu, kuna madhara kwa wanyama na wadudu wa porini na kusababisha pia mabadiliko ya hali ya hewa.
Mtu anapokuwa ametorosha moto, amechoma moto, fikiri kama kobe yuko pale, kanga yuko pale, kwale yuko pale, maanake hawa watapoteza maisha. Kwamba kuna bayanuai wengine kama vile sisimizi wanaotusaidia kwa ajili ya kufanya ardhi iwe na rutuba.
Mkoa wa Njombe ni maarufu kwa ukulima wa miti ya mbao ambayo huingiza mapato kwa jamii na halmashauri kwa mkoa huu, lakini kwa sasa sokoni mbao ni nyingi. Wasiwasi ni ubora wa mbao hizo, kwa kuwa miti inayovunwa ni kwa sababu imeungua na sio kwa kuwa imekomaa.